Ipo simulizi iliyoandikwa na Enoch au Mtume Idris katika kitabu kinachoitwa Kitabu Aljini Walawa. Kinaelezea kisa cha yatima mwenye fukara aliyekuwa akiishi kwenye mitaa ya Baghdadi huko nchini Iraq. Kijana huyo alikuwa akiishi maisha ya kimaskini sana, lakini pamoja na ugumu wake wa kimaisha hakuwahi kuiba cha mtu. Alijitafutia kwa jasho, japokuwa alikuwa mdogo sana kiumri. Alilipwa na wale waliotokea kumwonea huruma. Siku moja alikutana na mtu mwenye ngozi ya Kiafrika, yaani mtu mweusi. Mtu huyo akampa pete na kumwambia ailinde kama anavyozilinda mboni za macho yake, kwa sababu pete hiyo ni pete yake yenye uwezo wa kila kitu. Mtu huyo akatoweka katika mazingira ya kutatanisha, na ndio ilikuwa mara ya mwisho kijana yatima kumwona mtu yule mweusi, lakini akailinda pete ile kama alivyoambiwa. Basi maisha yake yakabadilika kabisa. Mabadiliko yalianza kwa kupewa nafasi za kazi sokoni. Kila mtu alimuona akamwamini, na kila aliyempa kazi akamlipa kwa haki. Na katika kuaminika huko akatokea tajiri mkubwa aliyeishi Baghdadi katika enzi hizo. Tajiri huyo hakuwa na uwezo wa kupata mtoto, akatokea kumpenda sana kijana yatima na kumwomba awe mwanae ili apate wa kumrithisha mali zake. Kijana yatima hakufanya chochote zaidi ya kuvaa pete tu, lakini akajikuta anakuwa maarufu kwa kuwa tajiri mdogo zaidi nchini Iraq. Baada ya miaka mingi kupita, alikuja kukisimulia kisa hicho kwa wajukuu zake, akiamini kuwa aliyempa pete alikuwa jini Barqan mwenyewe, anajulikana kama Father of Wonders. Kwa kupitia kisa hiki, Maalim Shafii The Don ameona umefika wakati mwafaka wa kukujuza kuhusu pete ya miujiza ya mfalme anayetawala siku ya Jumatano. Kupitia darasa hili utamfahamu mfalme jini Barqan aitwaye Baba wa Miujiza ni nani na umuhimu wa kuwa na pete ya jini huyu. Awali yote napenda kukukumbusha kwa Maalim Shafii The Don ana mafuta atakayokuletea bahati, mvuto katika kila ufanyalo, kupendwa na watu, kukuondolea nuksi, kufukuza majini wabaya, kupandisha nyota na kukupa mafanikio. Utakapoanza kuyatumia, matokeo yake utaanza kuyaona baada ya siku 3 tu. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Karibu. Hekaya zilituambia kuwa majini wanaishi katika ulimwengu usioonekana, lakini leo tutamwongelea jini anaishi pamoja nasi akijihusisha katika kila matendo tunayofanya. Unaweza kukutana naye kama ombaomba, mtu mwenye kuhitaji msaada, mteja au mpita njia. Leo tunamzungumzia mfalme ujinini, Mfalme Barqan Abu al-Ajab, baba wa miujiza. Twende kazi. Barqan ni mfalme wa utaridi. Anatawala siku ya Jumatano. Rangi yake ni bluu, metali yake ni brasi, yani shaba nyeupe yenye aloi ya shaba na zinki. Ni bwana wa mji wa Carnelian, yani mji uliojaa mawe ya Carnelian. Carnelian ni mawe yanayosababisha roho ya ujasiri, uvumilivu, yanampa mtu uwezo wa uongozi, hamasa ya ufanyaji kazi, yanaongeza nguvu mwilini na yamesifika kwa karne nyingi kwa sifa ya kuwa na ulinzi wa asili. Mfalme Barqan ana mahekalu yaliyojengwa kwa dhahabu na kujazwa kwa dhahabu ndani ya milki zake. Katika utawala wake anamiliki ngome 5 zenye kiasi kingi cha dhahabu. Lakini tofauti na wafalme wengi wa kijini, Barqan anapendelea zaidi kuishi miongoni mwa binadamu kuliko kukaa kwake. Na ni jini mwenye kupenda sana kusafiri safiri, akiwatazama binadamu kwa ukaribu, akiwafundisha na kuwasaidia baadhi, huku akiwaadhibu anaochukizwa nao. Katika kila ngome ya ujinini iliyo chini ya utawala wa mfalme jini Barqan, wapo majini marid zaidi ya 500,000. Marid ni majini wenye sifa maumbile makubwa na ni miongoni mwa jamii za majini yenye nguvu sana. Waganga wengi huyaita majini haya kwa ajili ya maagano mbalimbali. Siku moja tutaongelea kwa undani viumbe hawa ambao katika ulimwengu wa jinini yapo zaidi ya majini maridi milioni 3 yanayomtumikia mfalme wa kijini Jini Barqan. Umri halisi wa jini Barqan haujulikani. Kuna wakati huonekana mdogo na wakati mwingine huonekana kikongwe sana. Ni jini mwenye maisha ya usiri kuliko majini yote. Hata asili ya tabia yake haieleweki vizuri. Kuna wakati huwa mkali kama mfalme jini wa sayari ya Zohali na kuna wakati huwa mwema kama mfalme wa Jupita. Yeye ndio mtaalamu wa elimu za kichawi, mjuzi wa siri zote za ulimwengu na mfalme mwenye nguvu za miujiza kuliko wafalme wote 7 ujinini. Barqan ni jini aliye chini ya utawala wa malaika Mikael, malaika mwenye nguvu zaidi ya malaika wote, na ndio malaika Mikael peke yake mwenye uwezo wa kumzuia. Hivyo jini Barqan anaonekana kwa jini asiyeshindwa kwa lolote au yeyote. Ndio maana huitwa baba miujiza, mtimiza maombi na hutumika sana na watu katika kuomba chochote. Kama mfalme jini wa sayari ya Jupita, Barqan ni mtaalamu wa sheria na falsafa. Na pale mfalme jini Shamorush anapokaa kama hakimu, Barqan huchukua nafasi ya uamuzi kesi na kuwa mpatanishi. Barqan hujulikana kama mfalme mweusi kwa sababu mara nyingi huonekana katika umbile la binadamu mwenye ngozi nyeusi, mapembe meusi au nywele nyeusi, na wakati mwingine huonekana kama paka mweusi au mbwa mweusi. Hapo zamani Barqan alikuwa muumini wa dini ya Zoroastrian ya huko Irani, lakini baadaye akasilimishwa na kuwa Muislamu. Hapo awali majini wa kabila lake walikuwa wakiabudu moto na sio Mwenyezi Mungu. Majini wengi wana mahusiano na hali ya hewa. Shamurush anasemekana kwa ujio wake huambatana na ngurumo za radi, wakati jini Zauba husafiri na upepo wa kisulisuli, basi na Barqan hutokea akiambatana na kimulimuli cha radi na kutoweka pamoja na mwanga wa radi. Unaweza kumuona kimulimuli kikiwaka na akapotea kimulimuli kikitoweka. Anasemekana kujua aina zote za hirizi na siri zote za uchawi. Uwezo wake mkubwa ndio unaosababisha wataalamu wa uchawi tangu hapo kale kumuita kwa ajili ya msaada wa matatizo yaliyoshindikana au wanaposhindwa kufungua sehemu zenye hazina za siri zilizofungiwa na kulindwa na majini wenye nguvu kubwa. Mtaalamu akitengeneza pete ya jini Barqan wakati mwezi ukiwa kwenye nyota ya mashuke na pete hiyo ikatengenezwa katika nyakati ya sayari ya utaridi, basi mvaaji atapewa mamlaka juu ya hali ya hewa. Kwa mfano, mvaaji anaweza fanya mvua ikanyesha au akaizuia, liwe baridi au kuwe joto. Pia pete hiyo humpa mvaaji uwezo wa kuelewa lugha zote na kuwa na ujuzi juu ya hirizi zote zilizopo katika ulimwengu wa uchawi. Barqan anasemekana kuwahi kuwa na ukaribu na El Hadel, ambaye anakumbukwa kama mmoja ya waja walikuwa waadilifu sana kwa Mwenyezi Mungu, waja waliobarikiwa kuwa na elimu kubwa ya mambo ya siri. Pia inaaminika Mfalme Barqan ndiye alimfundisha Enoki elimu kubwa iliyofichwa na kumpa ujuzi wa maarifa makubwa ya ulimwengu mzima. Barqan anajulikana pia kwa mfalme wa kijini mwenye utaalamu wa unajimu. Ujuzi wake juu ya talasimu mbalimbali unaaminika kumzidi mfalme jini wa Zohali. Maalim Shafii the Don anasema umuhimu wa pete ya jini Barqan ni kutimiza matamanio ya mvaaji pamoja na maombi yake, kufungua milango ya bahati, yani mvaaji anakuwa mtu wa kupata bahati hata asipofanya chochote, bahati zitamkimbilia. Pete hiyo huwapa wavaaji ujuzi wa mambo ya siri za ulimwengu. Pete ya Barqan itaweza kumjuza mvaaji mambo ya mbeleni na yale ya zamani. Pete hiyo inaweza kumwonyesha mvaaji zilipofichwa hazina za siri na jinsi ya kuzipata. Kama mvaaji akihitaji, pete hiyo inaweza kumwotesha mambo wanayofanya watu wake, hivyo akajua nani wa kumwamini na nani sio wa kumwamini, au akawa na uwezo wa kujua siri za watu. Pete hiyo humpa mvaaji nguvu ya ushawishi na kufanya watu wengine wafanye maamuzi yanayomnufaisha mvaaji pete. Pete hiyo humpa mvaaji ulinzi, hasa kama mvaaji anafanya kazi hatarishi yenye usalama mdogo. Kwa sababu Barqan anatawala sayari ya utaridi, basi pete hiyo itafanya mvaaji atawale masoko ya kibiashara. Pamoja na yote, hakuna kizuri kisichokuwa na masharti, na masharti ya pete hii yanatofautiana kwa mtu na mtu. Aliwahi kusema Rumpelstiltskin, all forms of magic come with price. Usitegemee cha bure ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa lazima utoe thamani yenye uwiano na thamani unayoitafuta. Maalim anasema kwa wale walioamini na kuvaa pete hii sasa wameshatajirika. Kazi ni kwako. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Toka mwanzo hadi mwisho ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.